Area Member of Parliament aje awasalimie na awatambue.
Haya, asante. Asante. God is good all the time. Raha si raha. Haya, tuko na Mheshimiwa Rais His Excellency William Samoei Ruto, naibu wa rais, mawaziri, gavana na wabunge wenzangu. Salamu alaikum. Mheshimiwa Rais, sasa Wakenya wanaona wewe ni chuma cha reli. Miaka 3 ulikuwa na shetani ndani ya serikali. Yale maombi yako shetani amekaa kando, sasa kazi inaonekana. Mnaona kazi ama muoni kazi? Kazi yafanywa ama ifanywi? Rais ni fire ama si fire? Asante. Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa na maombi mawili. Ombi la kwanza, nimeona structure nzuri sana MD ametuwekea hapa. Inaaminisha ile structure ina ofisi nyingi sana pale, na nitaomba utoe amri leo vijana ama watu wa Mvita na Mombasa wapate kazi pale. Haya, ombi langu la pili, Mheshimiwa Rais, hii ni island, Mvita ni island, boda yetu ni bahari, maji yetu tunapata kutoka 3 areas, lakini hii bridge ilivunjwa zamani ikajengwa bridge ya kisasa ili maji yapate kuzunguka iwe officially island. Baada ya kuvunjwa ile bridge, kuna mabomba ya maji yaliondolewa 900 DN 900 mm and 600 mm. Mheshimiwa Rais, mpaka leo yale mabomba tangu ile bridge ianze kazi miaka 2, yale mabomba ya maji hajaregeshwa. So watu wa island tuna challenge kubwa sana ya maji, tuna deficit kubwa ambayo yale maji hatupati kutoka West. So Mheshimiwa Rais, pia nitataka utoe amri leo, waziri kwa hapa atufanyie bidii, Kenha na Railway waregeshe yale mabomba ya maji waliotoa. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Mombasa ama Pwani umetukopesha na tunakuahidi umetukopesha kwa sababu unatuonesha mapenzi makubwa sana. Hivi sasa hii railway, hii commuter rail itabeba abiria kwa shilingi 50 kutoka shilingi 400 ya matatu. Mtu akienda Jomvu, akienda Changamwe atapanda hii mashine hapa, atachajiwa only 50 shillings. Hayo ni mapenzi makubwa sana, unajali wananchi wa chini, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Tutasimama na wewe mukundu kumundu, tutakwenda na wewe kumundu kumundu, bampa tu bampa, sisi tuko na wewe. Mtu akileta nyef nyef.